Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Habari iliyokuwepo mjini sasa hivi ni jeshi, kwa sababu jeshi ndo ambaye anatufanya mpaka wa machinga na wamachinga wote usione wanakaa hivi, wanapambana, wanatafuta pesa. Habari iliyokuwepo mjini sasa hivi ni jeshi, kwa sababu jeshi ndo ambaye anatufanya mpaka wa machinga na wamachinga wote usione wanakaa hivi, wanapambana, wanatafuta pesa. Hamna kitu ambacho kikubwa kinacho inspire ni kama vile kama ile ngoma ambayo Never Give Up. Unaona kila mtu anakuambia kwamba bwana hamna kukata tamaa, lazima tusonge mbele. Usanielewa? Sio unakaa unatupigia nyimbo ambazo hazieleweki, mara wa mara sijui nini. Sisi tunataka nyimbo ambazo vijana zikitua, yani tukiamka asubuhi zinatuamsha kwamba bwana twende tukatafute riziki. Umenielewa vizuri? Tusikae yani tukajibweteka, ni vitu vya kishamba. Lazima tukae yani vijana kama vijana tujue kabisa kwamba bwana tutafute kitu ambacho kitaishi milele. Umenielewa? Yeah. Na mimi napenda kwa mapenzi yangu, napenda niongelee kwenye ukweli. Mimi kama mimi napenda vile Harmonize anavyo inspire vijana, anatoa nyimbo ambazo kwamba kama nyimbo yake kwamba ghetto alikuwa hana kebo wala yebo.
Ya jeshi hiyo.
Hiyo nyimbo ya jeshi. Hata mimi mwenyewe maisha yangu nilikopitia, mimi mwenyewe nimeishi ghetto, lakini mpaka sasa hivi nina mke na familia anakula kupitia mimi. Lakini mwanzo nilikuwa nakaa kwenye kibanda tu, unanielewa? Lakini bila nyimbo ya jeshi na maana hata mimi yani unajua jamaa anatoa ngoma ambazo ukikaa hivi mwenyewe unasema huyu jamaa aliwahi kukaa na mimi nini akanikampa maisha yangu mwishoni nilikokuwa naishi, unaelewa? Ya, kwa hiyo kwamba anakuwa kila siku anavyotoa ngoma anajua kukuelekeza kwamba bwana da, tupite hivi tupite humu ili tujue tukafanikiwa. Ya.
Harmonize aliamua kujiita Tembo, aliamua kujiita Jeshi baada ya kuondoka kwa Diamond Platnumz. Ulishatafakari kwa nini?
Unajua majina yanakuja kila mtu na changamoto anazopitia mbele yake. Unaelewa vizuri? Unajua mtu anaweza kujiita, anajiita tembo. Tembo ni mnyama ambaye ni mkali sana, ila ukimwangalia ni mpole. Umenielewa? Lakini sometimes kama mtu ukimvuruga naye anakuvuruga vile vile. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, sasa hivi Harmonize inasemekana kwamba bila kufuata nyayo za Diamond Platnumz nyimbo za Harmonize haziwezi kupokelewa. Wewe unaonaje? Ni kwamba Harmonize bado anafuata nyayo za Diamond Platnumz, yani anatembelea mikoba ya Diamond?
Ukiniambia kwamba anatembelea mikoba ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila katika maisha kuna kukopi na kupesti. Unaweza ukaangalia kwamba bwana mimi, kwa sababu wale walikuwa wanaishi kama familia. Mtu anavyoishi na mtu kama familia anaweza akaelewa kwamba huyu jamaa alikuwa anapita nyendo gani ambazo akatoboa, unaelewa? Ila wewe unaweza ukapita ile nyendo, unabidi uiongeze mara mbili yake. Pale alipokuwa amesinzia yeye, wewe inabidi uongeze zaidi kwamba bwana hapa alinipa njia hii ya kupita na mimi lazima nipite hivi nizunguke sana.
Au sio?
Yeah.
Lebo ya Konde Gang unaiona wapi?
Ile lebo yani aisee itakuwa ni ya kidunia, haijawahi kutokea bro.
Ya Konde Gang?
Yeah, kwa sababu ndio nikwambia kitu bro. Unapomzungumzia msanii kama msanii, unaangalia wale wasanii ambao kwamba hawajulikani. Unajua kama Harmonize amemtafuta Anjella, yani ni msanii ambaye ni mbovu. Unaelewa? Yani ni mlemavu. Harmonize yani ni msanii kabisa mkubwa ambaye anajulikana, anakutafuta. Umeelewa? Lakini tukizungumzia lebo kama ya upande wa pili, haiwezi kufanya hiko kitu cha kutafuta mtu kwamba ambaye bwana huyu ana kipaji tumtafute na tumuinue. Haiwezekani kitu kama hiko. Anjella wakati anatambulishwa aliimba nyimbo ya Sukari. Lakini ile nyimbo alivyoiimba yeye aliimba kama Megamixer. Umeona, aliimba yeye kwa upande wake. Lakini kwa upande wa pili walimdisi na kumuongelea vibaya kwa kuona kama ile nyimbo ameifanyaje? Ameiharibu. Lakini yeye aliimba kwa mapenzi yake kwamba bwana mimi naimba hii kama ni msanii mwenzangu wa kike na ameamua kuimba hii na mimi ngoja niimbe kama nyingine tu kama zingine. Kwa mfano mdogo tunaweza tukazungumzia hata kwenye kipindi cha BSS. Kuna mtu aliimba nyimbo ya Bob Junior Oyoyo, yeye aliibadilisha akaiweka lege. Mbona yule mkumdisi, mnakuja kumdisi Anjella kwenye nyimbo ya Sukari alivyoibadilisha yeye?
Anasema kwamba Baba Levo alisema kwamba Anjella ameimba vibaya Sukari ya Zuchu, yani ameikoroga kabisa. Hamna kitu, ameichafua nyimbo.
Unajua mtu anapohitaji kulipwa pesa nyingi ambayo kwamba hata kama kitu kizuri anaweza kukiponda tu. Yule anahitaji alipwe. Kwa hiyo lazima aongee kibaya chochote kwa upande wa pili, hata kama anafanya vizuri, ili mradi apate pesa. Yeah, kwa sababu maisha yake yenyewe ni ya kuganga ganga. Hata mimi naweza nikamwajiri yule.
Baba Levo. Bwana,
Ni serious kwani
Jamaa nakusikia hapa, Baba Levo nakusikia. Unaweza kumwajiri?
Naweza nikamwajiri na nikamlipa pesa anayotaka yeye. Bro, navimba sasa hivi. Navimba bro.
Una uwezo wa kumlipa chawa wa Diamond Platnumz?
Na uwezo wa kumlipa hata mimi pesa ninayo bro. Twende kaangalia hata ofisi yangu.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Ya, ni kweli kabisa ninachokizungumza. Na uwezo wa kumwajiri hata yeye Baba Levo.
Akawa mfanyakazi wako.
Mfanyakazi wangu anawahi asubuhi vizuri kabisa na anasaini kwenye daftari.
Kwa hiyo aache uchawa kwa Diamond aje afanye kazi kwako.
Aache kuongeongea mambo ambavyo mengine hayana maana. Aangalie ambaye anapata vipi pesa basi. Kwa hiyo yule kama anatafuta pesa hata mimi naweza nikamwajiri, haina shida.
Ni Levo.
Yeah.
Ni Levo mwenyewe.
Mimi sina mambo ya kujipromote sijui niseme nini nini, lakini kiukweli hata mimi naweza. Kwani ni nini? Kwani bro, si mikataba tu, tunakaa mezani tunakubaliana kulipe kiasi gani, nakubaliana naye namlipa. Haina tatizo. Yeah.
Bwana, kati ya Harmonize, Diamond Platnumz ni nani ambaye unaona kabisa anamvimbia mwenzake kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava Tanzania?
Swala la kuvimba, kila mtu anavimba kwa upande wake. Yeye akitoa nyimbo kali, mwenzie anaona kama anaamua kuisifu anaweza kaisifia kwamba hii nyimbo mzuri, akiamua kwamba kuipotezea anaweza kaipotezea. Yeah, ila swala la kuvimba kila mtu anavimba kwa upande wake. Ila sisi vijana kama vijana tunajua kwamba nyimbo gani ambayo kwamba ikitoka tunajua kwamba tutafute vipi, yani tukifuate vipi na tunaweza tukapata maisha mengine yakaendelea. Yeah.
Harmonize sasa hivi inasemekana anavunja mpaka rekodi za Diamond Platnumz. Harmonize anaweka kitu gani kwenye ngoma zake mpaka zinapenya na kusemekana kwamba anavunja rekodi za Mondi?
Ni ngoma kali bro. Hiyo ni siri kubwa, ni ngoma kali. Yeah. Yaani ni ngoma kali kwa sababu tunasikiliza ngoma ambazo zinaishi. Yaani unaweza ukasikiliza ngoma, yani unajua kabisa kwamba hii inakufundisha. Unajua game la Bongo Flava sasa hivi lilivyo, watu wengi wamekaa kwa niaba ya wapate pesa, lakini sisi hatuangalii tupate pesa. Mimi bro, ukija nyumbani kwangu flash yangu mimi zote nimeweka ngoma za kizamani tu kwa sababu ndo zinaishi mpaka leo hii. Sawa sawa.
Toka zamani. Sawa sawa. Neno moja kwa Harmonize Konde Boy, Jeshi Tembo.
Aongeze juhudi tu bro. Ni kitu ambacho cha kumsifu, aongeze juhudi na aendelee kutoa ngoma kali ili vijana tu spy tupate pesa.
Kwa upande wa mahusiano, Harmonize arudi kwa nani kati ya Kajala ama Sara?
Hiyo ni siri yake sasa binafsi, huwezi kumuongelea. Sawa sawa. Huwezi jua, inawezekana anataka kurudi kwa Sara.
Lakini akirudi vipi? Uko tayari kupiga makofi?
Hayo ni moyo wa binadamu, kila mtu anaweza kakaa akajirudi na akajisamee. Mimi mwenyewe mama watoto nilozaa naye aliongea mbovu sana kuhusu mimi, lakini baadaye nilimsamee.
Akarudi. Uko naye?
Sipo naye ila namhudumia mtoto.
Shukrani sana. Jina nani mzee?
Naitwa Rashid Juma.
Bwana, hii inaitwa PTV Tanzania. Smartphone unayo mzee?
Sawa sawa, nayo ndio.
Bosi wa Baba Levo mpya. Bosi mpya mjini.
Haina noma bro, basi tutapiga story.
Haya bwana.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania